Kũregana na ũhoro ũcio nĩ Riggy G. Niĩ ngiuga nĩ ngwĩhotha tũthiĩ na Riggy G nyũmba itũ ndĩkahotome. Nĩ ndekire wega, nĩ ndekire wega. Thiĩ na mbere gũkorwo na njamba ĩno harĩa ĩrĩtwĩra tũgere nĩ tũrĩgera ho tũtarĩ na nganja. Andũ othe maingĩra DCP. Asanteni sana. Kaũndũ ka mũico, huyu William Ruto, unajua alifikiria, aliambiwa na vibaraka wake kwamba akimng'atua Riggy G ati Riggy G ataisha kwa siku 2. Sasa hakujua kwamba Riggy G alikuwa ni simba tu, akawa amenyeshewa. Saa hii Kasongo akiona Riggy G, mmeambiwa anajikojolea, si ni kweli? Aendelee kufunga PAMPERS, aendelee kufunga PAMPERS. Wangapi wanasema Kasongo afunge PAMPERS, afunge PAMPERS? Mwisho mwisho, nataka nimuombe yeye Kasongo, kwa sababu vijana wetu wataenda barabarani kama bei za mafuta hazitaenda chini. Nimuulize tafadhali, watoto wetu wa Gen Z wakirudi barabarani, tafadhali usiue watoto wetu tena, tafadhali usiue watoto wetu tena. Na niwaambie msiogope, huyu Kasongo anaenda nyumbani. Mungu amemkataa. Alienda pale Vatican wakati wa mazishi ya Pope, akajaribu kuwasha msumaa, msumaa akiwasha unazimika, mshumaa akiwasha una semeni, Kasongo azimike, Kasongo azimike, atokomee, atokomee. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Niko na mjumbe jirani wa Gatanga, Wakili Eliud Edward Mureu.
Hey, hey. Maragwa muko niguo mukite mwone gĩtungati 001 Rigathi, Rigathi. Your Excellency, hapa ni mpakani wa Maragwa na Gatanga, na watu hapa Gatanga wameamua kwa kauli moja, mtu anaitwa Kasongo ni one. Niulize watu wa Maragwa wa neighbors, nyinyi mko pande gani? Muko pande gani? Wacha nione one time, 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 one time.
Asante, thank you, thank you. Thank you.
Aya, asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Jane Kihara, mjumbe wa Naivasha, have a minute. Giza ndio hii inakaribia.
Hey, hey. Nĩguo mumagira, nĩguo mumagira nĩ kwenda Rigathi na gũthũra Kasongo. Kasongo aliwaahidi kazi, akasema mtapata kazi. Mlipouliza kazi akawaua, mkitokea kuuliza kazi anawaua. Tumemwambia huko Nakuru athie akiumaga. Tumemwambia Nakuru we have no business with him. Tulizunguka Kenya hii tukidanganya Wakenya. Hiyo mmesikia mambo ya gas. Alisema atatujengea nyumba, lakini hakutuambia ni sisi atakata mshahara. Ndio sababu tungekataa. Akatuambia school fees itapunguka, imepunguka. Sasa ile kazi anafanya ni kujenga, kufanya biashara zake, lakini si amewezwa na huyu mzee Rigathi. Mnapenda Rigathi? Watu wa Rigathi, mnampenda?
Asante. Thank you.
Mumwambie hata tugawa kamwe, tutakuwa kitu moja nyuma ya Rigathi Gachagua.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, tuko na mjumbe wa Embakasi North, the Honorable James Mwangi Gakuya, anapigania kiti cha gavana jijini Nairobi.
Hai, hai, watu wa Progress, hai, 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 hai. Harambee! Harambee! Hata sisi Nairobi tunasema ni one term, na tunataka kuambia tu watu wa Maragwa tukae ngumu Na tuchukue kadi, tujitayarishe kupigana hii vita. Hii vita si ya risasi, risasi yetu ni kadi. Tuko tayari? Na tunasema tushike kitungati wetu Gachagua mkono pamoja na jeshi yake, tuhakikishe kwamba huyu mkora, kwa sababu kazi yake ni kupora Kenya, tukimpa nafasi ingine Kenya atauza yote. Mjua ameuza Safaricom imeenda, amemaliza kila kitu, na huyu tukimpa nafasi ingine atamaliza Kenya.
Asante. Thank you.
Harambee!
Tuko na speaker wa Nyeri County Assembly, have a minute.
Harambee! Harambee! Nataka turudie wimbo ya kufagia. Kasongo, Soprano Bonoko, Kimanogo, inayonoe nayonoe. Harambee! Asanteni sana.
Haya, tuko na mheshimiwa wa EALA, the Honorable Kanini Kega.
Hey, hey. Hey, hey. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Tunataka kutangaza tukiwa hapa leo kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, Kasongo na wale wote ambao wanamfuata nyuma wataenda wapi? Wataenda wapi? Tukiwa hapa Maragwa, kiongozi wetu hapa kwa mlima ni nani? Nionyesheni jameni. Ya pili, ya pili, ya pili, chama chetu hapa kwa mlima ni chama gani? Ni chama gani? Kwa hivyo kama tunataka kuheshimika na kiongozi wetu aheshimike, to make sure kwamba MP wetu ni wa DCP, Senator ni wa DCP, Governor ni wa DCP, Woman Rep ni wa DCP. Tumekubaliana? Your Excellency, ya mwisho, kwa sababu nimeona Kasongo akiwa kule Nairobi anadanganya Wakenya mchana, ati anaulizwa kwa nini bei ya mafuta Kenya iko juu. Mimi ni mbunge wa East Africa. Mafuta Tanzania iko chini, mafuta Uganda iko chini, Rwanda iko chini, Burundi iko chini, lakini hapa Kenya mafuta iko juu. Wakati ameulizwa amesema ati Kenya ni ya wadosi, ati Kenyans can afford to buy fuel at that price. We want to tell you, Mr. President, that you have to be a responsible president. When we were faced by the same challenge, when Uhuru Kenyatta was there and I was the chairman of budget, we put money ili to cushion wa Kenya. So we are telling you, Kasongo, by next week, kama hautakuwa umetoa huyo ushuru 8%, kama hautakuwa umetoa huyo ushuru ya 8%, tutakutana na ninyi kwa barabara. Tuendelee ama tusiendelee? Kwa sababu ile lugha, nikimalizia, ile lugha Kasongo anasikia ni ya fujo. Na kwa sababu tutajitokeza mara hii, mjaribu kuua mmoja wetu, mtajua hamjui. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Niko na kijana wangu wa nguvu kabisa, Gitungati ya Kiambu, Senator Karungo wa Thang'wa.
Hey, hey. Brooms hoye! Maragwa hoye! Kama unaniona nisalamie, salamia, salamia, salamia. Ũguo nĩguo mumagira. Ithe gwitũ to haha gũkũ Kiambu, na Kiambu tunasema one term. Na hapa mnasemaje? Unajua nimesikia Kasongo sababu anaenda Italy leo. Nasikia amesikia Riggy G amefika Brooms. Akasema kwa ndege yake awekewe YouTube ati aone Riggy G akiwa Maragwa. Sasa sababu wewe Kasongo najua unatutizama tukiwa hapa Brooms, tukiwa hapa Maragwa, lazima tukuongeleshe, tukwambie wewe ni one term. Na ile kamera ya YouTube ni ile. Nataka tuangalie ile kamera. Umwambie wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe ni one term. Wewe ni one term. Si mambo ndio hayo? Si mambo ndio hayo? Na tunasema hiyo ndege ipotee njia, iende mpaka Strait of Hormuz, ifungiwe huko na ukae huko Uachane na sisi, tutaweza kuendelesha nchi. Si mambo ndio hayo? Na mimi najiuliza, kama huyu Kasongo anaua vijana na anataka kura 2027, anapandisha bei ya mafuta na anataka kura 2027, anaharibu SHA mahospitali na anataka kura 2027. Jiulize, akapata 2027, akapata hiyo kiti 2027, si atamaliza sisi? Na ndio maana nasema giving Ruto a second term is like giving him another bullet to shoot you in the head because the first one missed your leg. Si ndio? Ni kama ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, kũnengereria William Ruto tamu ĩngĩ nĩ ta kũmũnengereria rithathi akũrathe mũtwe tondũ ya mbere nĩ ĩhĩtirie kũgũrũ mayao. Sieni nyumbani, aende nyumbani. Harambee! Tuthome mohoro marĩa ndaigua gũkũ Murang'a. Nĩ mohoro kuma Maragwa ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Maragwa moigĩte atĩ rĩu mahũa nĩ momũ. Maugĩte atĩ nĩ marĩkanĩtie na mũmbunge wao wa Maua na megũthura mũmbunge ũngĩ, si ndio? Atĩrĩrĩ, we ona ũngĩneo mahũa hĩndĩ ya Valentine rĩ, nĩ makinyagia mĩ? Rĩu mahũa nĩ mekwo atĩa? Mahũa nĩ mekwo atĩa? Oro kahinda-inĩ kau nĩ maugire merũmĩte kĩni atĩ nĩ marĩkanĩtie na women wao, women rep wao ũgwĩtwo wa Maboco. Aende asiende? Aende asiende? Oro kahinda-inĩ kau nĩ matangatha manĩrĩra moiga ũkĩingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya no nginya warie na njamba ĩmwe ĩgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Asanteni sana.
Haya, Maragwa hoi, tuanze kutafuta mjumbe katika chama ya DCP.